Tukakuta Dr. Kibet, daktari mzuri sana, anatuelezea venye kunaenda, venye bone marrow itafanyika, venye kitu yenye utafanyiwa. Sasa anakucholea hapo, unaona ni tu ni kakitu kadogo, wewe tu unaona ni kakitu kadogo, ikiwa unatolewa tu bone marrow inaenda inatolewa stem cells zenye ni mzuri zinawekwa, ingine unawekwa chemo inamalizwa yote. Saa tena unarudishwa zile stem cells ambazo ni mzuri, unarudishiwa mwilini. Sasa hizo zinaanza kumea tena, zinaanza kutengeneza damu. Sasa alikuwa ametuambia zote, anatuambia tulikuwa tumesoma biology yote, white blood cells, red blood cells, platelets, zote tulikuwa tumesoma. Sasa alipotusomesha tukaona hii kweli, hii ni mzuri, lakini pesa nayo ni kubwa, 2 million, 2.8 ndio alituambia 2.8. Sasa tukasema sababu wakati tulikuwa tuende India tulikuwa tumeapply na NHIF na walikuwa wametupatia 500,000 sababu tulikuwa tumewaambia tunaenda, walikuwa wametuambia 500,000 tumewapatia, na tulikuwa na ingine ya Jubilee ya mzee wangu, so tulikuwa tutumie hizo mbili. Sasa hii 2.8, tukaona tena, lakini hatukuwa na nini sana juu tuliona NHIF inaweza tulipia na Jubilee tena itulipie, na tena yenye itabaki to raise funds hapa nyumbani. Sasa sisi tukaitana hapa tukaanza ku raise funds. Kanisa yangu ikanisaidia, marafiki, familia, friends zangu wote, kazini kwangu, kila mtu was brought on board. Na nawashukuru, naambia Mungu awabariki. So sasa sisi tunaendelea ku raise fund. Tunaenda Nairobi, tuna apply, tukaenda Nairobi tuka apply NHIF. Na tukakaa sana for almost 2 days. They are not responding. Tunarudi nyumbani. They are not responding. Tunawapigia simu. Anatuambia, you know this is a new service. It has not been entrenched here. So, labda sasa ipitie kwa, ndio ipitishwe kwa medical board. Ndio ipitishwe, sasa ndio ijulikane it is one of the services. Ndio NHIF kubali kulipa. Sasa mambo ya serikali unaona ni kama itaenda haraka. Na hao hospitali wanatuambia hao medical board wameenda huko Nairobi West na wamesema hospitali ni mzuri, wamethibitisha kila kitu. So kile kitu tunangojea tu ni barua kutoka kwao na waseme kama wametukubalisha na watalipia wagonjwa wetu. Sasa hiyo ndio tunangojea, inakaa kabisa.
So bado hiyo ndio
Sisi tukakaa, tukarudi nyumbani, sisi tukajiambia if they are not going to give, if NHIF is not going to give us money, then we are going to remain that way because we don't have money. So sisi tukakaa tu hivyo. Daktari tu anataka tu kutusaidia. Wanatuambia nyinyi kujeni hapa tuone venye tunaweza fanya. Tukaenda na kadi ya Jubilee. Tulipoenda na kadi ya Jubilee, sasa hiyo tulikuwa tumeapply ya mbeleni ndio nifanyiwe hizi preliminary tests kama za bone marrow, za kuangalia kama bado niko remission. Sasa tukafanya hizo results zilikuwa zimetoka. Juu sasa ni kugoja hii NHIF respond. Sasa sisi ni kugoja tu. Sasa NH Jubilee at the end wakasema wanaweza kutulipia 800,000, wakapitisha hiyo. Sasa NHIF si wamekataa bado. Sasa daktari sababu wanataka sasa kuanzisha na wanataka tu Tuendelee. Wakasema Margaret and Joseph, sababu mimi ni Margaret na yeye ni Joseph, tutawasaidia. Tunataka Margaret apone. Tutaondoa hii mngesaidiwa na NHIF. They assumed it is 500,000. Hizo zingine mraise. Mkuje tuendelee. Na tukaona hapo it's a good deal. Sasa tukaenda sasa unajua tulikuwa tumeambiwa venye treatment itaanza. Kwanza nitaanza na kudungwa masindano for 3 days ya kukuza stem cells. Then I get admission, then they harvest the stem cells, then they give me back my stem cells na mambo iendelee. Unawekwa nini? Tubes ambazo hapa ndio utawekewa madawa, utawekewa chakula ya mpira. Lakini hapa ndio nilikuwa natolewa nini? Hizo stem cells. Sasa hapa ndio nilikuwa nikatolewa hii, sasa nikawekwa za hapa. Hapa nakaa kama ni kuchinjwa, unasikia kauchungu tu. Sasa hizo ukiwa tu ukienda mahali unavurutana nazo. Sasa niku nini sasa nikuanza na sasa kupo, the following day, it was on Monday, now they are coming to bring me my stem cells. Sasa si niliwekwa chemo jana. Sasa nikaanzishwa stem cells, nikakuja nikawekwa, hazitake long sababu nikakitu tu kadogo. Nikawekwa stem cells zangu. Sasa ni kuanzishwa sasa test. Kila time ni test. Ndio unaonekane kama zinakuwa, kama white blood cells zinaanza kurudi na platelets zinaanza kurudi. Lakini unajua white blood cells unadungwa tushindano twa kuboost. Sasa zinakaa ziko juu kidogo, lakini platelets zikakuwa ziko chini. So nikadonatiwa na my family members, wakakuja wakadonate. Hata Daktari Jason nurse huko alidonate. Sasa nikaendelea kuwekwa platelets mpaka zikakuja to the normal level. So daktari akaniambia, sasa Margaret, I think you can go home now. Hey, nikawaambia hallelujah. Hey, I was very happy because I'm going home. I knew if I happen to come home, I would definitely come to myself. Because nikikuja home, nitapikiwa kitu nataka kukula, nitakula. Nitakuwa in a environment ambayo niko na surrounding watu, family members. So nijua tu nikirudi home, venye hata hiyo ingine nilipona, nitapona. So hata wakati huo natoka Nairobi, sikuwa nakula, lakini waliniambia hii ya mpira tunaondoa ndio uanze kukula. Sasa nikawaambia sasa nakula aje? Na mimi nasikia tu kutapika. Akaniambia utazoea, tutakupatia dawa. Journey ya kurecover, it has been smooth unlike the previous one. Sababu hapa wakati nilikuja, the loose bowel stopped, kutapika stopped. So na sasa appetite nikaanza kuregain appetite. Alikuwa na mama mzuri sana ambaye alikuwa anapatia chakula kama mtoto. By the way, nilipata infections za hapa. Unajua hizo dawa ukipatiwa unakula nini? Unakula ice. Unakula ice. The whole of that process unakula ice. Usipokula ice, the whole of your gastrointestinal yote inapata vidonda juu ya hiyo dawa. Ni dawa kali sana. So unakulishwa ice. Imagine unakulishwa ice, maji inajaa kwa tumbo na hiyo ice tena ni baridi. Sasa unaanza kutetemeka, unakulishwa hiyo ice. Lakini mzuri sababu nilizuia. Lakini hapa kidogo tu nilipata infection. So wakati nilikuwa nakula kitu nilikuwa nasikia hapa ikifika hapa ni kama haitaki kupita. Lakini hiyo sasa ikaendelea tu ikapona. Pole pole tu.
Nikapona. Nikapona hiyo vitu vyote. Sasa nikaanza kukula vizuri, nikaanza sasa kuongea na watu, sababu mi wakati huo wote nilikuwa mgonjwa, sikuwa naongea na mtu, nilikuwa tu nikifikiria mambo zangu, sikuwa tu na, si, I didn't have energy even to talk. I didn't have energy. So wakati naona sasa naanza kuongea, naona kweli energy imerudi. So sasa it has been good. Na kitu ya kwanza ni kumshukuru Mungu, sababu usipokuwa na Mungu, sababu Mungu ndiye unamwambia Mungu.
Imekuwa miezi ngapi so far?
Imekuwa miezi 6, miezi 6. So miezi 6 nimekuwa hivyo, nimekuwa tunaenda nahudhuria clinic na kliniki zangu. Sasa unajua hii ugonjwa hutaachana na madawa, ukienda huko ni lazima upatiwe tu madawa, unaendelea naye. Nimeambiwa nitakunywa for 2 years. Naendelea tu na hizo maintenance, naendelea nikikunywa mpaka sasa. Nilikuwa nimeambiwa ukifikisha 6 months sasa utaanza kupokea immunization. Sasa immunization ndio nimeanza, na nilikuwa Nairobi West, hapo ndipo nimeanzana na immunization. Nilienda nikapata jabu za kwanza 5, nikapatiwa polio, nikapatiwa ingine zinaitwa pneumo something, pneumococcal, hizo za pneumonia, hizo mingi sana hizo nimepatiwa kama 5, lakini nimeambiwa after 2 months tena niende zingine. So nitaendelea tu na vaccine mpaka sasa nizimalize, sababu najua sasa wakati nilitolewa hizo bone marrow ni kama nilirudi, damu yangu ilirudi mpya. Sasa yenye polio nilikuwa nimepatiwa nikiwa mdogo ni kama ilimalizika, ilitolewa, so ni lazima nipatiwe ingine mpya. So nimepatiwa hizo, so far so good. Sasa ndio
And how are you feeling now?
I'm okay, isipokuwa tu ni miguu sasa huwa inaniletea shida juu ya numbness. Sina ubaya isipokuwa tu na ninakula. Unajua kama unakula, Mtu mamangu alikuwa ananiambia mtu ambaye anakula si mgonjwa. So if I'm eating, I'm able to talk to you. I'm able to laugh when people are laughing. I'm able to go to church.
No, that's good.
I went to church. Even on Sunday I went to church.
When the problem started of the disease of cancer in this home, it was a problem because it required a lot of money. From the time we went to Nairobi Hospital, as she explained, the first 10 days she went there, the first time before the transplant, costed us about 400,000. That was a lot of money. When we came back, this process of going to India was also a problem because we were required to pay about 2 million, and then pesa ya ndege, the staying at India was a problem. But when something happened that the Nairobi West can be able to heal this problem of cancer, I was very happy. When Dr. Will is our doctor. He has been with us. He has since we started. He's a great man. He's called Peter Will at Nairobi, at Kenyatta, Nairobi, Kenyatta Hospital. He works also in Nakuru as a consultant, so we always be with him. He told us about, he told me, he called me about the doctors coming from India to come to Nairobi West to treat the multiple myeloma, particularly the transplant of stem cells. We could not believe, we thought it's a joke. When we visited the place, Dr. Kibet, who really worked with us also, explained to us, taking us to see the infrastructures, the way they had built, prepared everything. He explained to us and he told us it is perfect. And the doctor starting is from India, who has the experience over 15 years. So you are convinced. Although my wife and brother, they did not want, they said, how can we be the first one? Can we stay a bit We wait for another person, 2, 3. I told them it's good to start. We believe in God, and even if you start or you don't start, we believe in God. And that's what we did. We were started, we looked for money. And Nairobi West helped us a lot because out of 3 million they had started telling us, we tried to talk to them. The finance, somebody called Mr. Sharma is very good also, understanding man, who is concerned about the finance there. Until we paid about 2.6 we paid, and without help of NHIF. NHIF let us down kabisa, because they said they can only pay us if we go to India, 500,000. How comes that when we are in Kenya, they can't pay us for life? They said unless the medical team accept to cater for all those within the Kenya. It was that is this. So I called my friends around in this area and they raised about 1.8. So I was able to pay for my wife and I was very happy. Now the problem goes on. This disease is funny because as you have heard from her, the maintenance drugs, thalidomide and whatever that one is costing about 14,000, between 10 and 14,000 per month. That's what I pay. Every month, that's what always I pay. I always say my project is for my wife. Since 2020 up to date, I don't have any other project. Project is to make that my wife stays comfortable. I pay for her that, all that, and I'm all right. I've been with her. This disease, if you want somebody to get healed, the spouse should be close to the sick person. Either it's a man or a woman. You should be close to her or to him. I've been with her, close with her, washing her, dressing her, all the time I'm with her. That's why she has recovered. Even praying for her. And I've been feeling so good. And also my people at work, they have given me time whenever I'm given about to work few hours so that I can come and see her. And when I want to take her, she is also working. She doesn't go to work, but sometimes I carry her with a vehicle, take her to her offices, and they see her, she's still there. And that's what we have been doing, and we have been all right. So I would wish to thank the Nairobi West, particularly the owner and the whole community those started that hospital. In Kenya, that is the only hospital that can do transplant, bone marrow transplant. And some people up to date, they have not have that faith on that hospital. Because I know there are some people I talked to. He had a harambee around and he went to India asking for 80 million. And whatever is going to be done, if it is bone marrow transplant and using the stem cells of yourself, self stem cells. You know, there are three ways. There is a transplant where the stem cells can be given by the donor. The other one can be from a placenta. But this one, which is yours, is only taken out and washed and everything. You are back again. You are sure it will accept you. But the donor may not accept you. So one should not go to India. Kenya is near. We are here. You take your patient there, you are able to go home. Going to India is very hard. Currently, I know you have convinced about 3 people who have done transplant. Margaret did the first one. There is a man, our friend, whom we talked to and accepted to be done. He was also done and is doing very well. Currently, I know there is a lady there being done. They talked with my wife. They have connected a WhatsApp group for the people who have been done transplant. They always talk. So Margaret is like the first person to be consulted. They always ask her, how does it happen? People think that you are going to be, there is like opening your body. No. Some things of many things, as you said, there were some people thinking the hospital is bad. The hospital is very good. Maybe something happened and something small, but they have now lined up everything. Whenever we go there, we are received well. The administration is good there. So for that, I would thank them all. And my doctors, Dr. Will, I thank him very much. Dr. Kibet, I thank him very much. Dr. Dixie is from India. He's the person who came from India to come and maybe train them how to do it. There is also administration like Shama. Shama is good. When I go there, He receives me, he takes me where what to do with the nene. But nowadays things are good. We are doing on well, despite the money. But if you know you love your wife and you love your family, whatever I have, as I have said, the project I have for this home is to make Margaret healed, to make Margaret happy. Nothing else. I'm not buying shambas, I'm not buying vehicles. It is only Margaret, and I am doing everything to her so that we can stay well. I would like to say that if you really love your partner, you married her, and you love her very much, there is no way you can run away from her. Either is a woman or you are a man. Both of you, you should love one another. Either. When I took her to the church, I said, during the good thing, during the bad times, she'll still be mine. You see, until the God's separate, do us part. Since God has been with us, and I've been praying for her, since God gave me that lady, she is young. I am young. Although I'm 60, I still feel I'm young. I am with her. I have been loving her even before when she was not sick. I used to love her. So even this time I should be with her. Men who thinks when you are running away from the sick lady or the sick mama, you are doing bad. God will not even help you. I've been with her and I feel that men should always be near to the... And that person will get healed. Seeing the husband loving her, that person gets healed. Sometimes she could not even wear her own clothes. Nobody has ever washed my wife. It is me. Nobody, not even another woman. It is only when she could not wake up from the bed, it is me who could wash her. It is me who could put her clothes on. I'm the one who knew which clothes she should put on. And I think from that, and my prayer, when you have a sick person and you are praying, there are some things you avoid. Annoying her, doing evil things from out. If you really want God to come, come and help you. And that's what I've seen. I've seen God's hand. I have seen God doing marvelous. Sometimes she used to be sick. I used to take her around here with a mattress. During COVID, I was with her all throughout. In fact, by that time I was working in Mombasa until when my boss transferred me to nearby here. I now work just next to my place here. I even sometimes walk, sometimes I go with a bicycle or a vehicle. Yeah. So with those few ones, I am happy and thankful to the hospital and to the Kenyans who helped me. There are some people who loved me very greatly. They helped me to raise 1.8 to take my wife to the hospital.